Watanzania wengi wamekuwa wakiona mabadiliko ya marais wa nchi yao, huku wengi wakiwa na shauku ya kujua mabadiliko hayo kwenye utawala yana mchango gani katika maendeleo ya nchi kiujumla. Ungana nami Sharifa Yusuf nikikuletea simulizi za marais hawa na walichokifanya pindi walipokuwa madarakani. Harakati za kuzaliwa kwa taifa ambalo kwa sasa linatambulika kwa jina la Tanzania zilianza muda mrefu, huku taifa hilo likitambulika kwa jina la Tanganyika na kuja kushika hatamu baada ya kuibuka kwa shujaa wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiongoza chama cha TANU, yaani Tanganyika African National Union, na kufanikiwa kupata uhuru wa taifa hilo tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 1961 kutoka mikononi kwa Waingereza na hatimaye kuja kuwa rais wa kwanza wa taifa hilo. Mnamo mwaka 1964 hayati Mwalimu Nyerere akishirikiana na Amani Karume walifanikiwa kuunganisha mataifa mawili, yaani Tanganyika na Zanzibar. Hapo ndipo jina la Tanzania liliundwa. Hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere alizaliwa mnamo mwaka 1922 mwezi wa 4 tarehe 13 katika kijiji cha Butiama. Alikuwa msomi mwenye kuamini katika falsafa za ujamaa na kujitegemea. Alichangia kwa kiasi kikubwa katika kukuza lugha ya Kiswahili kwa kuitumia lugha hiyo kama njia ya kuwaunganisha Watanzania wote bila kujali tofauti zao. Pia alilijenga taifa la Tanzania katika misingi ya amani, umoja, upendo na mshikamano, na kukubali taifa hilo kuingia katika mfumo wa kidemokrasia na kuruhusu vyama vingi na kuwaasa viongozi kutotumia madaraka vibaya kwa kugawanya wananchi.
Kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja.
Pamoja na umahiri wake, aliachia kijiti cha uongozi mwaka 1985 na kupokewa na Rais Ali Hassan Mwinyi, mzee wa ruksa. Mwalimu Julius Nyerere aliaga dunia tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 1999 alipokuwa kwenye matibabu huko nchini Uingereza. Kwa aliyoyafanya katika taifa hili, hakika alistahili kuitwa baba wa taifa la Tanzania. Rais Ali Hassan Mwinyi aliingia madarakani na kuanza kurekebisha mifumo ya kibiashara ili kukuza uchumi wa nchi kwa kupunguza masharti ya kibiashara kwa upande wa mataifa ili kuleta bidhaa na kuongeza uwezo wa nchi kutoa na kuingiza bidhaa ndani ya taifa lake. Pia aliwapa vipaumbele wafanyabiashara binafsi ili kuongeza wigo na ukusanyaji wa kodi ndani ya taifa hilo na kuongeza kiwango cha pesa za kigeni ndani ya nchi.
Kwa hivyo biashara ifanywe ruksa, nyumba kujenga ruksa, vitu katika nchi vije ruksa, na hivyo hivyo. Maana kabla na hatukufanya hayo basi tu kwa kupendezewa kufanya hayo, tulikuwa na sababu ya nchi yetu kuruhusu mienendo kama hiyo kutokana na shida tuliokuwa nayo wakati huo.
Kiongozi huyu ambaye aliubeba uchumi wa Tanzania alizaliwa tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 1925 huko katika visiwa vya Unguja. Umahiri wake hakika ulivuma kila sehemu ya nchi na kusababisha kupewa jina la Mzee wa Ruksa. Aliachia madaraka mwaka 1995 na kijiti chake kilipokelewa na Rais Benjamin William Mkapa. Katika utawala wake alijizatiti katika kupambana na ufisadi kwa kuanzisha jukwaa la wazi lililopewa jina la Tume ya Rais ya Kupambana na Ufisadi. Aliweza kubinafsisha makampuni yaliyomilikiwa na serikali. Shujaa mwongoza njia ya Rais Mkapa alizaliwa mnamo tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 1938 huko Masasi, Mtwara. Alifanikiwa kuiboresha njia ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara yenye urefu wa kilomita 561 na kujenga daraja la Rufiji, sehemu ambayo serikali ilikuwa ikitumia fedha nyingi kuendesha kivuko cha eneo hilo.
Rais Mkapa aliondoka madarakani mwaka 2005 baada ya muda wake kuisha. Kama ilivyo kawaida, taifa la Tanzania lilifanya uchaguzi ambao ulikuwa wa kidemokrasia, na katika uchaguzi huo Rais Jakaya Mrisho Kikwete kufanikiwa kuingia madarakani. Kuingia madarakani kwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kunamfanya kuwa rais wa awamu ya 4 kuliongoza taifa hili, ambapo aliweza kuimarisha mahusiano bora na mataifa mengine kama vile Marekani. Alifanikiwa kuleta mitambo ya kufua umeme kwa kutumia gesi na kufanikiwa kujenga bomba la gesi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam na kuvipa kipaumbele vyombo vya habari katika utekelezaji wa majukumu yao. Rais Kikwete alizaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 1950 huko Msoga, Bagamoyo. Pandashuka za Rais Kikwete katika uongozi wake ziliishia mwaka 2015 na kupokewa madaraka na Dr. John Pombe Magufuli. Rais Magufuli alizaliwa mwaka 1959 mwezi wa 10 tarehe 29 huko Chato jijini Mwanza. Kuingia kwake madarakani hakulaza damu. Alianza na mafisadi, aliwakamua mpaka wakajuta, akaimarisha mifumo ya ukusanyaji kodi na kuhakikisha hakuna mtu anayekwepa kulipa kodi na kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Hapa kazi tu. Hii ndiyo kauli mbiu katika utawala wake. Nidhamu imerejea serikalini kwa kiwango kikubwa.
Na ndio maana nilikuwa nawauliza idadi ya watu wako 1391, mlikubali.
Ndio.
Maana yake wa 91 ni huyu.
Ndio.
Unajua maswali yangu ninayoyauliza mengine ni very technical.
Tunaweza kumfuta,
I know what I'm doing.
tutamfuta.
Yako mengi humu, sitaki kuyataja mengine hapa. Niyataje yote? Niyataje yote. Sasa najua mmeelewa, nimewatolea mfano. Muyafute yote majina ya watu ambao sio wafanyakazi hapa. Majina ya watu ambao hawafanyi kazi BOT, delete them. Mubaki na watu wanaofanya kazi, ili mshahara uende kwa watu wanaofanya kazi tu. Nina orodha yote, ninaijua yote.
Rais Magufuli amejenga barabara mbalimbali ndani ya nchi. Hospitali za wilaya 67 zimejengwa kwa kutumia baadhi ya wasomi wa ndani ambao walikuwa hawapewi kipaumbele kwa kiasi kikubwa. Mfano, daraja la Mfugale lililopo Dar es Salaam maeneo ya Tazara, na madaraja mengine kama lile la Kigamboni ambalo limerahisisha usafiri kwa kiasi kikubwa. Kanunua ndege 8. Kama hivi havitoshi, sikia hii. Katika utawala wake elimu bure ili kuhakikisha mpaka wasio na kipato wanasoma na kujikwamua kimaisha, na bado anaendelea kwa mwendo ule ule. Msimuliaji wako ni mimi Sharifa Yusuf. Endelea kufuatilia simulizi hizi kupitia channel hii, kisha bonyeza alama ya kengele kusubscribe, kulike na kucomment. Asante. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Usisahau kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, lakini pia like na kucomment.